Asubuhi tulipokea mgonjwa aliyejeruhiwa maeneo ya kifuani, mbavuni, na kitu chenye ncha kali ambacho kilikuwa bado hakijatoka pale, kilikuwa kimezama ndani kabisa karibia na sehemu ya ndani ya mwili. Kwa hiyo tulipompokea mgonjwa yule, mgonjwa ni wa kiume ambaye ana miaka 39. Baada ya kumpokea kwa kweli hali yake ilikuwa nzuri, ilibidi tumpe huduma ya kwanza na kumpeleka katika chumba cha upasuaji kwa ajili ya kumtolea kile kitu ambacho kimechoma kwa ndani. Tulifanikiwa kumtolea kile kitu chenye ncha kali kilichomchoma, na kwa sasa yuko wodini, na hali yake inaendelea kuimarika. Kile kitu chenye ncha kali kilichoma eneo la mbavuni kikaingia ndani, na kwa bahati mbaya kwenye upasuaji ule tulikuta sehemu ya upande wa ini ilipasuka na damu zilivujia nyingi sana mle tumboni. Lakini tulifanikiwa kudhibiti ile damu kutoka na kile kitu tulikitoa, tumekihifadhi, kipo kwa ajili ya taratibu zingine kama itahitajika.
Sasa watu wanakuwa wananifuatilia, sasa nilipowaona nikapata mashaka sasa. Sijui wanatafuta nini kwenye eneo langu. Tena huku na muda unaelekea kuwa msiku. Nikakaa nyuma sana. Baadaye nikaona wamepotea, wamejificha kwenye makichaka. Sasa walipofika kwenye makichaka, mimi sasa nikamwambiaje mke wangu twende, labda wameshaondoka. Tulipokaribia kwenye makichaka yale nikaona wakajitokeza. Wakajitokeza, nilipotaka kukimbia wakanipiga mshale ubavuni. Nikaanza kupiga penga. Penga na huku nimeshika mshale huku, damu ikaanza kunitoka. Wakaanza kukimbia, wakakimbia wale watu. Walipokimbia sasa na sisi nikaanza kukimbia sasa kwenda hospitalini. Nikapata msamaria mwema moja, nikamuomba lifti. Ndio tukaongozana kwenda hospitalini Kolandoto. Kolandoto tulipofika huduma haikupatikana. Wakasema kwamba hili tatizo hatuwezi kulitatua, nenda sasa kwa hospitali kubwa ya rufaa. Ndio nikaja hapa sasa hospitalini ya rufaa. Na sio mara ya kwanza hii, leo ni mara ya 4 hii kuja hapa. Nimekatwa mapanga, nimepigwa nondo, nimepigwa marungu. Kesi mpaka zimerundika kwenye mahakama. Zimeshakuwa kesi za kutosha. Lakini Mungu mwema hawajawahi kuniua. Mungu ananisaidia. Lakini serikali inaiomba inisaidie. Kwa sababu hata chombo cha mapolisi naomba wasimame wanisaidie, kwa sababu mimi sina hela.
Kwa tukio la kijana wangu jinsi alivyokuwa akinipigia simu na ninavyokuja kumuona hospitali, walianza tukio la kwanza wakampiga, akapiga kelele, watu wakaja kumsaidia. Alikuwa na majeraha kichwani, alikuwa na majeraha mwili mzima. Wakamleta hospitali akalazwa, baadaye akatoka. Alivyotoka akarudi nyumbani, kesi ikaendelea. Tukakaa mara ya pili, wakamvizia tena, walimpiga sana. Akanipigia simu nikiwa Mwanza. Akaja akazungumza matatizo yake kwamba wamenipiga mno, jinsi ya kupigwa. Sasa tripu hii alikuwa anatoka shamba, wako na mke wake wameongozana. Walivyompiga huyu mwingine alikuwa amejificha kwenye chaka, ikabidi avute upinde. Sasa kama serikali ipo na inatumikia binadamu wote na wote ni Watanzania, basi serikali ifate mkondo wake. Huyu mtu ataishi kwa mashaka mpaka lini? Na wakati ni mzaliwa wa Nhobola, mkulia wa Nhobola, ataishi kwa mashaka mpaka lini? Na hilo shamba anavyosema kwamba yeye alilinunua, kama wapo wale aliowauzia waje watoe ushahidi mahakamani. Je, mimi kama mama yake naomba sheria ifate nini? Mkondo wake. Maana yake binadamu yule ni Mtanzania, sio mkimbizi, akae kwa uraia wema wa Tanzania. Mimi ndio hayo.